Huyu Sheikh Mahmud ule msikiti wake unaswali wanawake na wanaume. Misikiti yote, lakini msikiti wako umewekea ukuta mkubwa, yani haitoshi wanawake kuwa nyuma na wanaume kuwa mbele.
Hakika hatuwezi kunena haya ni masala ya ijtihadia, hatuwezi kusema hilo, lakini ni masala yako wazi kwamba wanaume huswali na wanawake huswali. Sasa namna ya kuswali, wataswali vipi? Taban yajulikana toka wakati wa Mtumi, ilikuwa hata imekuja hadithi bora wa safu ya wanaume ni ya wale wazee waliokuwa mbele kabisa na vijana nyuma, na bora ya safu ya wanawake ni ya wale wazee kuweko mbele na wasichana kwa nyuma. Yaani utaona ukiitia katika mizani kwanza kitu kama hiki ni kwamba kile kipatikana ndia ya kuondosha ikhtilati. Kuna ikhtilati na ijtimai, lazima tupambanue. Kuna kuchanganyika na kukusanyika. Kukusanyika wanawake hawakukatazwa kukusanyika na wanaume, lakini kumekatazwa kuchanganyika, kukawa kumetangamana kama sura Swahili wanavyosema tutu kwa ufu, humtambui mwanamke uko wapi, mwanamume uko wapi. Ndio ijtihadi ya watu na kaida na dasturi ikawa wanawake huweko nyuma na wanaume huwa wako mbele. Ikasikilia bidii au ijtihadi ya wengineo kuweka kizuizi kabisa, mpaka wakawa wanawake hata hawaonekani na wanaume hawaonekani. Hatuneni ni kosa, lakini kuna dhurufu, kuna na usasa, kuna kitu chaitwa usasa. Angalia, wanawake waweza kuketi msikitini nyuma ya wanaume bila chochote nyuma, sababu wakati wa Mtume kulikuwa hakuna chochote, lakini angia msikitini, ameingia msikitini, hashughuliki na chochote. Sasa watu waona wengine wanawake tangamano lao, kuya kwao, kutoka kwao, hali ya msikiti, tuweke kizuizi. Sasa ikaja ikhtilafu katika kiasi na kadiri ya kile kizuizi. Wengine wakaona tupige kuta kabisa, kana kwamba ni kitu kingine. Hii alikuwa ni maoni. Wengine wakawa watafunga yapokuwa ni nguo, wengine makanda, wengine matunubari, mpaka yamekuwa yaonesha hata ni aibu kitu kile msikitini. Wakati wa sasa ikiwa ni kweli kwaweza kutiwa kitu kichache kitoto na kikawekewa zioo kama za mwenye gari, akiwa kwa ndani, aliyoko nje hamuoni, yaweza. Lakini kwa kutafanyika kitu kwa ajili ya kuwazuia wale wanawake, kikawa kule kuzuia kwa wenyewe kuonesha hali kama kutupwa au kudharauliwa au ubaguzi au wale maparzeni wako nyuma, ilhali upande wa wengine sasa sio kwa Uislamu wangia na kwa mafuraha na nguo, wale ni mila yao ile, lakini sisi twaweza kuwa na yale yale kwa unadhifu na usawa na yasaharibu adabu lislam ya kupatikana ikhtilati. Ikhtilati haifai. Kwa ajili hiyo, huyu au ule au yoyote akiweka kizuizi chochote cha kuwaweka wanawake mbali na wanaume mbali yafaa, lakini tumeambiwa ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu kikizidi hubadilika, badala ya kufaa kikawa hakifai, badala ya kupendeza kikawa hakipendezi. Leo tukalijenga kuta, hata utambui kama kumekuwa wanawake hawakuwa wanawake. Kwa hakika hatuna nguvu, msikiti si wetu, lakini huwa si bora. Na lao angeshawiri, pengine angepewa shauri zuri, mwanamke aweza kuingia msikitini akaketi Akamuona imamu, akamuona khatibu, hakwenda kushughulika kuangalia wanaume. Na wanaume wakangia, wameekelea kibula, wamwangalia khatibu, hakuna ataka kuzungua shingo kuangalia nyuma, hukuilia lile. Kwa sababu hiyo ni uzuri, hasa wakati alhadhir. Angalia kaida ya kifiqhi, mwanamke hakulazimishwa kuswali Juma, kwa sababu Juma mpaka sisi kisasa tuita nini? Weekend. Wewe mwanamke kaa siku ya Juma, mpikie mumeo chakula kizuri, usinene itakuwa iye nataka Juma kwenda kuswali, usiswali. Lakini wakati alhadhiri tunataka mwanamke aswali, sababu hawaona wale wengine Jumapili hao wendao, yeye ambiwe wewe haikukupasa. Hatuhisi kwamba amepewa nafasi ya kinyumbani kuliko kwa tahisi ametengwa. Kwa ajili tuhimizeni waswali. Utaona zile ahkam hubadilika kulingana na mabadiliko. Kama sura ambalo kwamba hilo latakikana, basi pia na kumtia ndani, kila tukiweza kumweka katika hali mzuri itakuwa bora inshallah taala.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Naam, nataka kunipeka nyumbani nitafurahi, lakini si nyumbani tupo.
Lakini kuna tukikuwa inshallah
Naam.
Jazakumullah khair.
masala ya katika Ramadhani alhabib, mfano mume afungi na mke afungi, pengine kwa safari, maana tusema huweza kwa mpaka starehe ikiwa hawakufunga katika mchana Ramadhani. Sijui habibi, watu wengine waulize.
Sawa, madamu safari imewaruhusu, huwa imeruhusu kila kitu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.